Msimu wapo unakaribia kuanza, tuone vyuma gani vikiwa vinaingia pale, maana ni wakati wa usajili huo. Karibia.
Vyuma sio vya kuuliza kwamba vyuma gani vinaingia bro. Nataka nikupe vitu ambavyo vipo.
Nataka unipe za ndani.
Kwanza unajua blaza, mimi nikwambie, sifa mchezaji yeyote mkubwa anatamani kuchezea timu kubwa na timu yenye uhakika kubeba makombe. Umenielewa? Kama timu yako haibebi makombe, maana hakuna mchezaji anayetamani kuwepo huko. Umenielewa?
Kuelewa?
Kwa kitu cha kwanza kwa binadamu yeyote, yani binadamu yeyote kwanza anapenda sifa. Lazima ukielewe. Binadamu yeyote anapenda sifa. Bila kusifiwa maana hajakamilika na hawezi kujikuta yuko sawa. Kwa kitu cha kwanza lazima atafute sifa. Na sifa ni nini? Ni mafanikio pia ya kile kitu unachokifanya. Umenielewa? Sasa mchezaji yeyote hata angekuwa analipwa mabilioni ya mapesa, lakini kama timu yake haibebi ubingwa ni sawa na zero. Kwa waliosoma physics wanaelewa kwamba work done equal to zero tunamaanisha kitu gani. Wewe leo hii umejengewa ukuta hapa, ukasukuma siku nzima, inafika jioni unadai mshahara, anakuambia huo mshahara umefanya kazi gani? Umefanya kazi gani?
Kazi gani?
Kama ni kusukuma ukuta ambao ulitakiwa usukume au kuhamisha tofali umeshindwa, unataka nikulipe ili iweje? Kwa mafanikio ya mchezaji yanakuja kwenye makombe. Ile ndio CV yake, kile ndio cheti chake, ndio cheti cha mchezaji, kwamba mimi nilitumikia Da Young African kwa miaka miwili au mitatu, nilibeba makombe 1, 2, 3, 4, 5.
Yeah. Sawa.
For this time, this season ambayo imeisha, season iliyo,
Yoishe.
kila mtu, kila mchezaji anayeondoka anapeleka CV sehemu yoyote, anaonekana mchezaji mkubwa. Umenielewa? Ndani ya msimu mmoja makombe 5. Kwambia wewe kumbe unajua mpira. Wewe unajua nini?
Pia.
Mpira. Sasa leo wewe unaenda kusema mimi ni mchezaji mkubwa, nicheza timu kubwa. Mafanikio zero. Inakuja?
Haiji hiyo. Hiyo haiji.
Hivi unajua kwa nini watu wanakubali kwamba elimu ni si moja? Kusema mtoto asiende Sendi Kayumba aende private.
Ndio.
Unajua kwa nini? Wakati private ada milioni hata 10 unalipa. Sendi Kayumba huko ni bure. Lakini mtu anakubali kutoa milioni 10 wakati mtaala ni kwa nini?
Kwa nini?
Ndio tunakuja kwamba ana imani nikitoa milioni 10 huku mtoto atafanya vizuri.
Lakini Uchebe, kwenye tetesi za usajili mlikuwa mkimtamani sana Zimbwe Junior pamoja na Feitoto, lakini ukiangalia wote ni bado kama vile hamkuwa na viashiria vyovyote vya kuwachukua mpaka dakika hii. Hamna ishara yoyote ikionyesha kwamba Yanga ametuma barini hivi hivi. So unajua zile harakati za kuwabeba hamna.
Ngoja nikwambie jambo zuri. Ni jambo zuri ambalo umeniuliza mwandishi. Kwanza ni mtu ambaye wewe unajihusisha na mambo ya sports. Umeelewa? Lazima uwe na full details, na unapokuja kuniuliza kwangu lazima unaniuliza kitu cha mchezo zaidi, sawa? Nini ninachokuja kukwambia? Swala la Zimbwe Junior Shabalala, hilo nakuhakikishia kama mimi Uchebe Yanga. Na isipokuja kutokea hiyo, Bwana Mungu kutoka Sports Club, Sports TV, niko tayari. Adhabu yoyote utakayosema mimi niifanye, nitaifanya, kama hata kuja kutumikia Da Young African.
Iweke sawa.
Nasema hivi, Zimbwe Junior Shabalala beki namba 3 asipokuja kutumikia Da Young African, ukiniambia adhabu yoyote niifanye, mimi nitaifanya.
Acha bwana.
Ukiniambia nifanye adhabu yoyote nitaifanya.
Naifanya. Mimi nitakupa sababu wewe unaijua mwenyewe.
Nakwambieje, narudia tena na uitunze.
Naitunza.
Zimbwe Junior Shabalala Mohamed Hussein asipokuja kutumikia Da Young African 2025-26, nipe adhabu yoyote, niko tayari kuifanya. Tena nifanye hadharani na watu wanaona. Nipe adhabu yoyote na kuhakikishia sasa hivi ni green and yellow.
Hiyo imeisha.
Green and yellow.
Na huku Azam pia tukiangalia Ibenge ikashuka, unafikiri atamwachia vipi Faisal?
Faisali mpaka sasa hivi naomba ni clear kitu kimoja. Tulikuwa na 80% au 90 za Faisali kuja Yanga. Everything tulikuwa tumesha clear. Mazungumzo na mchezaji tulikuwa tumeshamaliza. Umenielewa? Tukawa tumeshamaliza hadi kuhusiana na wakala wake. Issue kubwa iliyokuja ni Ibenge anamhitaji Feitoto.
Ndio.
Feitoto anamhitaji nani?
Ibenge.
Ibenge. Ndio maana sasa hivi Azam amekuja na kipengele kwamba Yanga tunahitaji Feitoto tulipe bilioni 1.3. Bilioni 1.3 kwa mchezaji wa ndani, kulipa bilioni 1.3.
Tatu.
Unaona ina make sense? Hakuna klabu yoyote inaweza kufanya hiyo hasara. Hata akisema mtangaze hali huko national wapi huko kote, hawezi kupata hiyo fedha. Ni namna tu ya kutufanya sisi kutuwekea uzibe, tusimbebe.
Msimbebe. Okay.
Lakini Yanga ni kubwa bro. Imeingia sokoni, imetafuta mbadala wake zaidi ya Feitoto.
Kumbe tayari.
MVP Kameruni.
Nani huyo?
MVP Kameruni.
Nani huyo?
John Bosco Dichiro toka Kameruni, mbadala wa Feitoto.
Huo mbadala wa Feitoto.
Mbadala wa nani? Wa Feitoto, baada ya kuonekana kwamba Feitoto Azam watuambie sisi tulipe bilioni 1.3 for what?
Sifa zake zipo vipi huyo?
Ni hatari. MVP Kameruni wewe. MVP wapi?
Hebu tupe sifa zake akiwa ndani pale.
Kwanza yule dogo ni mnyumbulifu.
Mnyumbulifu.
Umenielewa? Kwanza ana uwezo kucheza nafasi zisizopungua 3.
Acha bwana.
Viongozi wa Yanga na akili bro.
Bosco huyo.
Bosco huyo, John Bosco. Hatari huyu dogo. Alafu umri wake ana miaka 23 tu.
Hii kumbe mdogo kabisa, mdogo wangu.
Umenielewa? Miaka 23 tu ndo anaitafuta mafanikio yenyewe, miaka ya mafanikio.
Du.
Blaza. Ndio maana nikwambia Yanga, yani viongozi wa Yanga hakika wapewe miaka 1000
Du.
ya kuishi na kuwa uongozi ndani ya uongozi wa Yanga. Maana sisi tusipoleta mabadiliko ya mpira hakuna mtu mwingine. Ndio maana tukawaambia okay fine. Ndugu yangu wewe kaa huko Feitoto, kaa huko kwa Azam. Kaa huko huko, lakini mkiona kwamba unatakiwa kuchezea timu kubwa utakuja. Feitoto anapenda kweli Yanga, anaipenda kweli Yanga na kuja kuitumikia kwa sababu ndo timu ambayo inaweza ikamfanya ndoto zake za maisha zikaonekana. Lakini kwa kuwa timu yake ndio inamng'ang'ania na kocha wake Ibenge ndo anamng'ang'ania, tunamwambia fine, maisha mema huko. Ila sisi tulikuwa tunamhitaji Feitoto aje hapa mbadala wa Stephane Aziz Ki pamoja na Chama.
Ila kama anataka vikombe.
Kama nataka vikombe lazima acheze Yanga. Hata pesa sasa hivi ilikuwa ana uwezo kupata pesa nzuri sana na kutoka kwenda kucheza nje ya Tanzania, lakini kwa kuwa hajui mpira anaamua kubaki kwamba timu ambayo haina uhakika wa kubeba makombe, abaki Azam, aendelee kutumikishwa. Umenielewa? Mwisho wa siku anastaafu mpira bila cheti. Cheti cha mchezaji ni makombe. Mimi ndo nakwambia cheti cha wachezaji ni nini?
Kumbe makombe.
Makombe.
Oh.
We kama una cheti chako hakina kombe ni kichafu, hakifai.
Kumbe
Huwezi kupeleka popote CV ya namna hiyo. Ndio maana leo hii tunavyokuwa tunazungumza, umenielewa? Chama kwa nini anaonekana ni mchezaji mkubwa hata barani Afrika hapa?
kwa sababu gani?
Ya makombe. Umenielewa? Na michuano amecheza mikubwa na mara nyingi. Sawa? Leo hii tunamchukua Zimbwe Junior anakuja Yanga. MVP 16 17.
Shaji.
Sio? MVP 16 10.
Na saba.
Alafu akaja 2010 20 na kitu kama nimesahau, akawa MVP tena. Leo tena wakome hao. Wazee wa movie mtukome. Wazee wa movie?
Wakome kivipi?
Wazee wa movie kama Kombolela. Au wazee wa kucheza movie za Kichina sio hata za Kichina wafiki. Za Kihindi na Kijapani watu kome. Kwanza kusema eti Zimbwe Junior amechoka, amezeeka, oh, anaenda kula mafao. Nyinyi mmeshindwa kumlisha mtoto wa watu. Wameshindwa kufanyaje?
Kumlisha.
Sisi pale Simba tuliwaambia muda wote na saa yote tunafanya jambo letu. Hakuna mtu wa kutuzuia. Simba pale hayupo mtu wa kutuzuia. Mimi naomba ni declare vizuri hapa.
Sawa.
Hayupo mtu wa
Kuzuia.
Yaani tukiwa tunahitaji ushindi tunaufanya, tunaupata. Tukiwa tunahitaji mchezaji tunamchukua.
Ndio.
Tukiwa tunamhitaji kiongozi ambaye tunaona huyu ana maono ya mpira tunamchukua. Umenielewa? Kwa tukiona kwamba kuna shabiki ambaye anaweza katufaa upande wetu tunamchukua.
Du.
Kwa Kwa hiyo pale tunatumia tu kama tunavyotaka. Yaani Simba kama ni sawa tunakusema mke wa ndoa.
Ah, mnakuwa mnafanya.
Umenielewa? Simba ni kama mke wa ndoa kwa Yanga.
Ah, sasa nikawa nikumbe ni mke wa ndoa.
Kabisa.
Kumbe mshaoa.
Vizuri.
Acha bwana.
Wewe sikiliza, tumepeleka tumembembeleza amekubali, tumempa mali amekubali, ametuzalia watoto, umenielewa? Nipo naye ndani tumeanza ujenzi, anaanza kusumbua, anasumbua nini?
Sherehe mlifanyia wapi?
Ndugu yangu tulifanyia nani? Vikindu.
Ah, sio kwa Mkapa.
Ah, tulifanyia Vikindu. Hiyo habari ya kwa Mkapa unajua hiyo pale tutaweka yani ile tukifika wakati unajua wanasemaga kubariki ndoa.
Ah, ndio nakubali kwa.
Umenielewa?
Ah, okay.
Wakati ikifika kubariki ndoa tutabarikia kwa Mkapa.
Ah.
Na inawezekana kubariki ndoa inaweza kama msimu huu hapa 2025 26.
Sawa sawa.
Unaweza enda kubariki tena ndoa pale. Ila sherehe zetu sisi za kwanza tulifanyia Vikindu.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Mnakuwa mnajipakulia hapa mnataka nyie tu.
Tunavyotaka. Yani pale tunajipakulia minyama tunayotaka kwa muda wote na saa yote.
Mkitaka mnachukua tu.
Tuna baza.
Okay.
Uwe na hela usiwe na hela.
Unachukua tu.
Ah, unajilia. Unabisha. Eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi Simba hawezi kusema.